Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa faida za kuisoma Qur'an, Mtume sallallahu alayhi wasallam anatufundisha katika hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, Mtume alayhi salatu wassalam anasema, man qaraa harfan min kitabillahi ta'ala falahu hasana wal hasanatu bi'ashri amthaliha, la aqul alif lam mim harf walakin alifun harf wa lamun harf wa mimun harf. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kuisoma herufi moja tu katika kitabu cha Allah mtukufu, falahu hasana, anapata jema moja, wal hasanatu bi'ashri amthaliha, na hilo jema moja analipwa mfano wake mara 10. La aqulu alif lam mim harf, sisemi ukisema alif lam mim ni herufi moja, walakin alifun harf, lakini ukisema alif ni herufi moja, wa lamun harf, na ukisema lam ni herufi ya pili, wa mimun harf, na ukisema mim ni herufi. Unaposoma alif lam mim unakuwa umesoma herufi tatu, kila herufi moja unalipwa jema moja, na kila jema moja unalipwa mfano wake mara 10. Ukisoma alif lam mim unapata mema 30. Ndugu zangu katika imani, hakuna jambo ambalo katika Uislamu linaingiza thawabu katika daftari la amali njema kama Qur'an. Ni jambo gani? Herufi moja utalipwa mema 10. Ndiyo maana waja wema waliotangulia walishikamana na Qur'an. Al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala, ilikuwa inapofika mwezi wa Ramadhani kwa siku moja anairejea Qur'an nzima, juzuu 30, sura 114 anazirejea kila siku mara mbili. Hao maimamu waja wema waliotangulia walikuwa wanafahamu thamani na malipo na ujira wanaopata wale wanaosoma Qur'an. Wale wanaosoma Qur'an, malipo wanayoyapata katika Qur'an, waja wema waliotangulia walikuwa wanalijua hilo. Lakini masikitiko makubwa, Waislamu wa sasa wanapoteza muda wao katika kusoma magazeti, katika mambo ambayo hayana faida katika dunia yao, wala hayana faida katika akhira yao, na wala hawajishughulishi katika Qur'an. Itafika siku ya Kiyama utapungukiwa thawabu moja tu, siku ambayo baba anamkimbia mke wake, mama anakimbia familia yake, na wewe ulikuwa mbali na Qur'an. Thawabu moja tu utaikosa na umepoteza muda wako hukuwa ukisoma Qur'an. Faman ya'mal mithqala dharratin, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'an, fa amma man thaqulat mawazinuhu fa huwa fi 'ishatin radiya, yule ambaye mizani yake ya kheri ikawa nzito, basi atakuwa katika maisha ya kuridhia, fi jannatin 'aliya, atakuwa katika pepo za juu. Wa amma man khaffat mawazinuhu, yule alizembea kusoma Qur'an, mizani yake ya thawabu ikawa nyepesi na madhambi yake yakawa mazito, fa ummuhu hawiya, maisha yake, marejeo yake yatakuwa katika hawiya. Wama adraka ma hiya, ni nini hiyo hawiya? Narun hamia, ni moto wenye mwako mkali. Ndugu zangu katika iman, kama unataka daftari lako la amali liwe zito ili uweze kuwa katika pepo ya juu, shikamana na kuisoma Qur'an. Kila herufi moja unapata jema 10, na hii ndiyo miongoni mwa faida za kusoma Qur'an. Kadhalika faida ya pili ya kuisoma Qur'an, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi iliyopokelewa na Abi Umama radhiyallahu anhu, Mtume alayhi salatu wassalam anasema, iqra'ul Qur'an, someni Qur'ani, iqra'ul Qur'an, someni Qur'ani, fa innahu ya'ti yawm al-qiyama, kwa sababu hakika ya hiyo Qur'ani itakuja siku ya Kiyama, shafi'an li ashabihi, kuja kumtetea, kuja kumwombea yule mwenye kuisoma. Ndugu zangu katika imani, siku ambayo nzito, watu wanakimbia familia zao, watu wanakimbia wake zao. Yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Mtu atakimbia mke wake, atakimbia wazazi wake, atakimbia watoto wake, lakini Qur'an kwa wale wenye kuisoma itakuja kukukingia kifua mbele kwa ajili ya kukuombea na kukutetea. Ndugu zangu katika imani, hii ni faida ya pili miongoni mwa faida za kusoma Qur'an. Itakuja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama kuwaombea wale wenye kuisoma.
Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa watu wenye kuipenda Qur'an, watu wenye kusoma Qur'an. Barakallahu lakum wa jazakumullahu khaira. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati.